Wakazi wa kata Lac Vert mjini Goma, Kivu Kaskazini, waomba hali yao ya kimaisha kuboreshwa. Wamesema hayo wakati wa mazungumzo na timu la uhamasishaji kutoka chama cha wanamapinduzi wa AFC M23 ambao wametembelea kata Lac Vert mjini Goma.
Hapa ndio mpige mikono. Très bien. Pale a zero. Siasikia mikono yenu. Asante sana. Alors tulisema tutakuwa wafu.
Question yangu ndauliza kwa wakubwa balingiaka akatuambia tutie mwangaza kila watu mbele ya nyumba yao. Pourquoi ba bayasurutisha aba Virunga Energie batwashe matala inakufa hii quartier yetu yote huko? En plus ukota kwa mwangaza, pourquoi baezifanya soit projet ya aba nuru nini ba renforcer mwangaza mwa avenue, parce que insécurité tunakuyaka grâce ya kukosa mwangaza. Tukwa ni mwangaza ya sahile pale kala akata sifiri kutia mwangaza mwi axe yetu yote hapo. Tutalomba kama mta renforcer peut-être wala atu ya mtafanya. Merci.
Poser question par rapport na situation yetu ya barabara. Na jiesikize question nda poser na mnisaidie mnipatie réponse na kamwangaza kidogo par rapport à question nda poser. Shi tunatumika mbarabara, tunalipaka taxe kama ni frais de parking ya 2500 par jour. Mbele tulikuwa tunalipaka 2000 francs. Leo inakuwa 2500. Hatujui nini ilitumaka inapanda mpaka kwa ile 2500. Plus carburant nayo iko un peu cher par rapport na situation tuko naishi, vitu vinakuwa compliqué. Alors mimi question yangu nilikuwa penda yenye mtatusaidia yako nyie bakubwa, parce que tunasikia leta nani batu ya seko banatuambia ke nyie ndio mnabatuma mbarabara. Tuko tunakuya una parking kote kwenye utashimama unatia client unalipa ko 500 francs. Nikipakizia sasa nika nalipa 500 francs. Nikienda kwa entrée président nalipa 500. Maana kote kwenda shimama ndana nalipa 500 500 par jour tena par heure. Mais naona kutano kuna natumika kazi, hakuna kitu yenye unafanya. Uko unalipa matax, à part ile taxe kwa taxe ya assainissement itakuya, unaweza utalipa taxe ya na hauko unatumika. Makuta kunaishia mbarabara, batu ya seko wanatuambia ke nyinyi mlibatuma kulipisha ile mamakuta mbarabara. Ile ni point ya kwanza. Point ya pili banatuambia tuvale ma gilet. Gilet c'est pour le motard juu ya kuba identifier. Parce que ça mi chauffeur mimi nikala ku gari yangu. Gari iko na numérotation ina identifier gari ke gari fulani numéro fulani inapita. Ase kuna tuletea système ya magilet, ase tuanze vala magilet. Mimi navala numéro 18, gari ni 22. Client sana kwa sababu kitu mgari hata jua gilet, numéro ya gilet na gari itamtia mconfusion na vitu vyake vinapotea vile. Sasa banatuambia ke bakubwa ndio waliwatuma. Ndio tunapenda mtu éclaircir bien par rapport à la situation juu ya barabara. Merci.
Goma. Question yangu mimi natauliza ni rapport ya masomo. Mimi nawaza wazazi wote tuko hapa. Wazazi tuko? Na mimi nawaza wakubwa nabo biko. Nilitaka uliza juu ya problème ya masomo ya primaire. Tunaona masomo ilishafunguliwa na masomo ili imefunguliwa, chama imeingia, na tulikuwa tulishazoea ku primaire gratuite yetu wakati Tshisekedi alikuwa iko, mais leo chama imeingia. Sasa masomo inafunguliwa, hatujue chama inaweza tuambia nini juu nyinyi ndio wababa wetu tuko tunaangalia kwa sai. Merci beaucoup.
Asante sana, shangilia, shangilia.
Kwa majina ni Nguba Ruhuma, naishi Polyclinique 3 hapa chini Mkeshero. Ulizo yangu kwa wakubwa wetu ambao mlikuja kutugomboa, na tunafurahi sababu tuko tunaanza sinzia limoya limoya. Antuka tunashukuru kwa hili, ila tuko na shida bakubwa yetu, kuko manuméro zenye ziko zinatuita, zinaandika ma message, zinaita, zinasema uko na dossier, swati uko mzalendo, dossier yako utumane $1000. Kama utumane $1000, dossier itakufikia kumulango na tutakuwa na nguvu. Ya pili, musiku zenye zilipita kuko system yenye ilikuwa ya kuandika watu, bali watu walikuwa wanaandikiwa, wanaona maliste na banakuwa banapointe kwa kila mlango ya kila mtu kwenye bataingilia. Mtusaidie zile numéro zenye ziko zinaita watu, Zile numéro zenye ziko zinaandika ma message, kama kuko namna ya kutusaidia sawa vile chama chetu, sawa vile bazazi yetu, mtugombanie kwenye tunaweza enda kupeleka zile manuméro comme ça, msicheke. Asante.
Asa bazazi mingi biko wanapoze ile question. Sasa mimi natauliza, si batoto walifanya examen d'etat, baliweza balishindwa? Asante sana. Ni kusema ile question ya masomo isisumbue bazazi, mutie bazazi batoto ku masomo sawa gisi tu walikuwa kama wanaendaka ku masomo. Kutafata zingine étapes zenye bakuwa ndio batayua vile.
Iko déjà arrêté, baisha isigné à partir ya jana, iko inapita kwa media zote. Mtoto mkongomani anapasha soma kubure. Kwanza bandugu, Kongo tulikuwa tunachelewa. Kongo tulikuwa tunachelewa sana. Mainchi sama Burundi, mainchi sama Niger, mainchi sama Mali, mainchi sama Rwanda. Acha kusoma kubure, mtoto wanampatiana chakula kwa masomo. Haiko vile. Na Uganda si vile.
Arati.
Quartier Lac Vert viva! AFC M23 viva! Nataka kujibu kuswali ya baba, jina tena ni nani? Pardon? Kuswali ya papa Nguba, ile question yake ya numéro yeko inaita. Nilikuwa nakaa moya, mtu aliniita akaniambia kuko numéro inaniita, anasema yeye ni mkubwa, yeye ni autorité wa AFC M23, iko na besoin anione. Mimi nikamwambia hivi, kama numéro inakuita, kuko ba chef de quartier, kuko ba chef d'avenue, kamata ile numéro pelekea chef d'avenue, chef de quartier, useme hii numéro inasema nifanye hivi na hivi na hivi. Chef d'avenue atapelekea chef de quartier, chef de quartier atapelekea maire de la ville, maire de la ville atatafuta ile numéro inatoka wapi, tutailocaliser. Tuko na macoordonnées GPS, sawa? Tutalocaliser ile numéro kote kwenye ule mtu iko, na ndio maana mko mnaona ile mavitu ya kidnapping, mnasikia tena? Mnasikia tena? Sasa mshangilia AFC M23 mikono, mpige mikono.
Asante sana.
Donc tuko na système ya kulocaliser ile numéro, tunamupata na anaenda répondre kuma acte zake. Asante.
Asante camarade Serge. Alors, kuswali ya karibu cordon.
Courant kaka, merci sana. Usema jina ni Muhima. Tunafurahi sana na courage ya huyu mwananchi. Kila siku wakuu viongozi, bourgmestre, chef de quartier biko wanapita anawaambia bandugu. Tia kwanza taka ampoule. Sio kale ka ampoule pale. Bandia zikia jificha hapa. Mais watu sijue kama ni roho mbaya, kama ni kupenda vitu. Anaangalia kitia kale ka ampoule ka Dewalt pale, anaona ni consommation ya mingi sana. Oro kale katamusauver kana sauver na wengine. Lakini ni wajibu wetu sie saleta kama serikali kutia éclairage public ku route principale. Mais mu avenue ni kwa population. En tout cas nitainsiste sana chef de quartier waambie wa cadre de base ndapita usiku na gari mwa hii quartier Lac Vert nione. Ndapita tana ambulance njoo bata ni suspecter. Si vile ndapita na ambulance nione nyumba yenyewe inakuwa ampoule bandugu na huko na courant. Manake wewe unaweka bandi haupendaki sasa banatoka mwako watu wawaone. Haiko vile. Batoto wa Lac Vert tunakuana.
Camarade Juvenal na yeye njo team leader wa mobilisation. Karibu camarade.
Population Lac Vert viva! Population Lac Vert viva! Asante sana, tunashukuru kwa présence yenu hapa, lakini tunaanza kuwapatia pole kwa mauaji ambayo ilipitikana jana. Chef de quartier aliniita vraiment, tukasikia huzuni, pole sana. Tunafika hapa tunaletea ujumbe na salamu za wakuu viongozi, coordonnateur politique wa AFC M23 Excellence Corneille Nangaa, coordonnateur militaire Jemadari Sultani Makenga na Excellence gouverneur de province Bahati Musanga Erasto, Anasema tuwasalimie na tuwapatie pole sana quartier Lac Vert. Mupokee hizo ujumbe. Hatutakuwa warefu, jua iko nyingi, ila ndugu camarade Serge amesema kitu ya kuelekea usalama, lakini mimi ndazungumzia juu ya kuishi pamoja na kugombanisha ubaguzi. Nchi yetu ya Kongo ni nchi ambayo iko na makomunote za mingi, plus de 450 tribus, plus de 450 dialectes. Na mtu akishasema 450 tribus, 450 dialectes, c'est-à-dire na culture nazo zinapishana, lakini hiyo diversité kukuwa na 450 tribus, 450 langues, ile ndio utajiri ya nchi. Quartier Lac Vert na sehemu nyingine ya Mugunga, insécurité ishakuwa ya mingi, na ça se traduit que inamaanisha kwamba adui iko mu population na population inamjua na population inamuficha. Tunawaambia mujidesolidarize na adui, sababu mtu hawezi toka kule mu parki akuye opérer hapa mu Lac Vert, apite tu hivi na hakuna population yenyewe ilimficha. Ile inaonekana kuwa population ya Lac Vert ya Mugunga munaendelea kuficha adui mwenyewe.
Asante sana, asante sana. Watoto ya Lac Vert oye! Tunashukuru sana kwa mapokezi. Haiko tour ya kwanza mnatupokea, mara mingi tulishapita hapa kwa juu ya kudialoguer. Tunapita ile mara mingi ni kwa juu ya doctrine ya chama yetu, muundo ya chama yetu ambayo ina consiste kuongea na population kila siku. Kila siku ni dialogue. Imugini natoka muhali ya mbaya sana, na ile hali bado haiyaisha. Tuko tunasikia mahabari za mbaya kila siku, lakini zinaenda ziko zinapunguka. Ndio maana na sisi tunawasogelea, tuko tunaongea na nyie. Wakati wanakuambia funga kwanza duka saa 1 saa 2, watu waongee, mkwe mnabifanya na roho mzuri, kwa juu ma question za sécurité zinatuconcerne sie bote. Sécurité, mtoto wangu njo kwa leta insécurité mwa mama hapa, basi badanganye 99% ya maka za insécurité ni kabunduki kanatoka mwa hii nyumba mwa mama Alain kanenda uwa mutu mwa mama Sara. Alain na Sara wote ni batoto wetu, lakini sie bazazi hatujiimplique kujua Alain alitosha wapi iPhone 16, hatuyue Sara alitosha wapi sijue basket ya Jordan, hatuyue bandugu. Ndio maana kila siku ni dialogue, si ni vile tunaongea, tunasikia vyenye mnawaza, na sie kama chama tunabaelezea vyenye tuko nayo mpango. Mkitosheka mnasema sawa, ni mzuri, na kama kuko vya kuchanger mnatusogelea, mnatuambia. Ndio maana na profite ni shukuru tena chef de quartier Bwana Dedes ambaye anatupokea na anacontribue sana, na wa cadre de base wote wa quartier Lac Vert. Hali haikukuwa facile mwezi wa pili na mwezi wa kwanza hapa tunayua Bwana Chilombo.
Karibu camarade Bertin.
AFC M23 viva! AFC M23 viva! Bon, nawashukuru sana. Mi jina yangu Banganyingabo Bertin. Kunapasha kwako watu wananifahamia hapa, lakini nilikuwa tu juu ya mobilisation ko iko charge nayo. En particulier, mi sina message ya kuongeza kwenye walisema. Si tulikuwa tu kuwaonesha kama tuko population sa nyie, tuna soutenir vitu iko nafanyika. En tout cas, hii mouvement il faut muisoutenir, muswaze kama ni mouvement ya iko teketeke, iko mouvement iko kabambi sana, na mnafuata maradio, mnasikia watu wiko ndani.
Na sie tuko na bahati juu inaanzia hapa kwetu Goma, mwenye atajiretrouver hapa antuka ni kazi yake.
Surtout hapa mquartier Mugunga, na ndio maana leo bakuu viongozi wanatutuma leo tukuye tujogelee population, tusikie ile shida inaanzia wapi, ili wakubwa waweze kuitatua. Mlikuwa mnaona hapa vitu ilikuwa inapatikana Mgoma, système ya 40 voleurs leo isha isha. Sasa bale wa jeune benye bangali bana wazia kama batendelea ku insécuriser population yetu, bale ba jeune benye bangali banawaza kama abo njo wataweza tosha AFC M23 hapa Goma, fasi kwenye arme zote zilikuwa. Muliona kulikuwa Barume, kulikuwa ba Burundi, kulikuwa SADC, kulikuwa ile arme zote tulizipiga na tukaweka usalama wa hii Goma yetu. Sasa wewe kijana mwenyewe ungana weka kalisasi kako chini ya kitanda, wewe utatosha AFC M23 hapa kweli? Tuko hapa, tuko kwetu, tulikuya tumikia population ya Mugunga na njoo tuko hapa sasa hii. Mupende msipende, tutafanya sécurité ya ville ya Goma, ya province ya Nord Kivu, ya province ya Sud Kivu, mpaka wapi? Kinshasa. Mpaka wapi? Kwa hiyo naambia wale wa jeune mwenye angali anawazia kama kale kasilaha kenye anavicha ndio katatosha hapa, anadanganyika. Akuye ajiunge na kina nguvu, akuye ajiunge na mouvement ya révolution, aache danganyika. Na wazazi wenyewe biko wanakuwa na bacouvrir nyie ba mama, tunawapatia na nyie onyo ni ya mwisho. Batoto yenu biko wanafanya ubandi, munawafichika na munawaappuyer. Sasa wanakamatika, wanafungiwa, munakuya mnaanza réclamer que non, mlifunga mtoto wangu kubure. Hakuna mtu anafungiwa kubure. Na hatukukia hapa Mugunga juu kufunga watu kubure. Tulikia ndio wapatia usalama na kuwalibérer.
Ndugu, utaonea mamango inalizalaki na nguvu. Utakula yeye metre ya shamba ya mamango inaiko na mtoto wa soda.
Karibu kwenye presentation.
Karibu, karibu, karibu. Karibu vijana mashujaa.
Karibu, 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 karibu. Wakati ndani yetu mwingie. Karibu, karibu, karibu.
Ewa bandugu, macho ya watu samoya vinananaka. Unaenda tu polepole, kuko magari pale, chagula yenye unataka. Kama unapenda VXL utaingia mu VXL. Kama unapenda sura mbaya unaingia mu sura mbaya. Kama unapenda Wizard unaingia mu Wizard. Kama unapenda TX unaingia mu TX. Tutakuongoza na ukuwe jeune fille congolaise, uko jeune garçon.